Waandishi wa habari na viongozi wote ambao tupo hapa, niseme kwamba wilaya ya Kibaha kwa makusudi kabisa imeanzisha mashindano ya mpira wa miguu maarufu kama Samia Suluhu Cup. Mashindano haya yanafanywa ndani ya wilaya ya Kibaha, ambapo kwenye wilaya yetu tuna halmashauri mbili. Tuna halmashauri ya Kibaha mjini ambayo ina kata 14 na halmashauri ya Kibaha vijijini ina kata 14. Niseme kwamba mashindano haya ya Samia Suluhu Cup tuliyazindua rasmi tarehe 9 mwezi wa 8 na kilele cha mashindano haya yatakuwa tarehe 21 mwezi wa 8. Mashindano haya yamechezwa kwenye kata zote ndani ya halmashauri hizi mbili, na hapa tulipofikia tunaelekea robo fainali, ambapo halmashauri ya Kibaha vijijini imepata washindi wa timu 8 na halmashauri ya Kibaha mji imepata washindi wa timu 8 ambao sasa wanaenda kushindanishwa kwenye robo fainali, nusu fainali na baadaye fainali. Malengo ya kuanzisha mashindano haya kwanza ni kuhamasisha zoezi la sensa watu na makazi. Kama mnavyojua, tarehe 23 mwezi wa 8 nchi inaenda kufanya zoezi la kila mwananchi au kila mtu ambaye atalala na kuamka ndani ya nchi yetu hii, awe mgeni au sisi raia, tunahitaji kuhesabiwa. Kwa hiyo malengo ni kuhakikisha kila mtu anashiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo. Niseme kwamba mashindano haya yameenda vizuri. Niwashukuru sana chama cha mpira wa miguu ndio wamesimamia mashindano haya, na mashindano haya yanaratibiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Niwashukuru na wasaidizi wangu kwa usimamizi mzuri. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwa vijana ambazo ni timu zimecheza vizuri, zimezingatia nidhamu mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote. Kwa kipekee kabisa na kwa heshima niwashukuru wadhamini wetu. Kama mnavyofahamu kwamba serikali haiwezi kufanya kila jambo, tunashirikisha wadau mbalimbali. Mashindano haya ya Samia Suluhu Cup tangu yaanze tarehe 8 mpaka leo yamefanikishwa kutokana na wadhamini wetu. Nimshukuru sana mdhamini mkuu wa mashindano haya, kampuni ya mafuta maarufu Afro Oil, ambaye mdhamini tuko naye hapa, ametusaidia kwa asilimia kubwa sana, karibia asilimia 80 ya bajeti yote na vifaa na kama mnavyoona vimefanywa na Afro Oil. Niwashukuru sana Afro Oil kwa kuweza kutunga mkono kwenye mashindano haya ya Samia Suluhu Cup. Lakini niwashukuru Watercom, niwashukuru Tipa. Tipa wamefanya vizuri, kampuni ya mafuta ya Tipa wameweza kutusaidia vitu mbalimbali. Hapa tuna jezi, tuna mipira, lakini kuna makombe na zawadi mbalimbali ambazo zote hizo zimetolewa na kampuni ya Afro Oil. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kutakuwa na zawadi mbalimbali kwenye mashindano haya, kutakuwa na vikombe, kutakuwa na medali, lakini jezi na mipira yote imetolewa na Afro Oil na maandalizi mengine yote ya viwanja. Lakini tuwashukuru na Afro Oil, maji tunayokunywa na vinywaji vingine vyote wametoa Watercom. Tuwashukuru na kampuni ya Tipa, kampuni ya mafuta imefanya vizuri, imetusaidia. Kwa hiyo kwa leo tuna kazi moja ya kukabidhi jezi na mipira kwa timu zetu. Kwa hiyo ni waombe sana vijana waende wakacheze, watangaze kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu, lakini tuhamasishe swala la sensa ya watu na makazi ambayo tunaelekea tarehe 23, kila mtu anahitaji kuhesabiwa. Kwa kipekee kabisa niko tayari sasa kukabidhi hivi vifaa vya michezo, na niwaambie tu waandishi wa habari na Watanzania wote kwamba Samia Suluhu Cup tumelianza rasmi kwenye wilaya hii ya Kibaha mwaka huu, lakini tutakuwa na mashindano haya ya mpira wa miguu kila mwaka.
Kitakacho kwenda kubadilika ni ajenda. Kauli mbiu ya mwaka huu kwenye mashindano ya Samia Suluhu Cup, sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa. Sensa ya watu na makazi, tuko tayari kuhesabiwa. Mwakani tutakuwa na mashindano haya ya Samia Suluhu Cup na kauli mbiu tutaipata mwakani. Kwa hiyo niwatake vijana wote wa wilaya ya Kibaha waendelee kujinoa, na kama nilivyowaambia mwanzo kwamba mshindi atakayeibuka kuchukua kikombe hiki cha Samia Suluhu Cup atapata fursa kwenda kumkabidhi Mheshimiwa Rais Ikulu. Kwa hiyo niseme kwamba Kibaha tuko na mama, na jambo la mama ni jambo letu, na michezo tunajua ni afya, michezo ni ajira, michezo ni mshikamano. Ninaamini kabisa tuna ajenda na mambo mengi yanafanyika kwenye wilaya yetu, na njia rahisi ya kuwakutanisha vijana kwa michezo na kwa kauli mbiu zetu mbalimbali na mambo yetu tunayofanya ndani ya wilaya tutaweza kuyafanya kupitia kwenye Samia Suluhu Cup. Kwa hiyo mashindano haya ni endelevu. Tumeanza mwaka huu na niwaombe na mwakani wadhamini wengine wajitokeze kwa wingi, ili mwakani tuwe na wadhamini wengi zaidi kama Afro Oil ilivyojitokeza mwaka huu, Watercom, kampuni ya mafuta ya Tipa na wadhamini wengine wengi tu tunawahitaji wajitokeze, kwa sababu tunaamini kabisa kupitia michezo tutaweza kuunganisha wananchi wetu, tutaweza kuunganisha vijana wetu, lakini tutakuwa na ajenda nyingi ambazo zinahusu vijana na zinazohusu nchi yetu. Kabidhi zile timu hasa viongozi wao kwa jezi, na hapa nitatoa jezi moja moja ya mfano tu, lakini kila timu kwenye timu hizi ambazo jumla ni tuna timu kama tuna jezi kama 13, zote tumehakikisha kwamba tunapeleka kwenye timu zetu ambazo zimefanya vizuri kuingia kwenye robo finali. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari. Samia Suluhu oye!
Oye.
Kibaha safi!
Safi.
Michezo safi!
Safi.
Sensa watu na makazi.
Kuhesabiwa.
Asanteni.
Jina langu naitwa Abdulkarim Atiki, ni mwakilishi wa kampuni ya mafuta ambayo inafanya shughuli za kuuza mafuta ya magari na mafuta vilainishi kwa jumla na kwa rejareja. Nimewakilisha kampuni ya Afro Oil katika hafla hii muhimu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Msafiri pamoja na kamati yake ya uongozi ya usalama, na kwa hakika tumeitikia mwito wake wa kuhamasisha, na sisi tunaunga mkono suala la sensa na masuala mengine yote kama alivyosema mkuu wa wilaya ya kipaumbele. Makampuni mengine pia yanatakiwa yashiriki kwa sababu wananchi ndio wanaweza kupata faida kwa namna nyingine pia kutokana na kama kurejesha shukrani pia kutokana na biashara tunazofanya, ambao kwa ujumla wananchi ndio wachangiaji wakubwa. Sisi ni kama tumepewa dhamana tu. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa wilaya ukiongozwa na Mama Msafiri kwa kuona kwamba vijana baada ya kukaa kwenye vijiwe na kama alivyosema mpira, michezo ni hawa kina Mayele wametoka Kongo lakini wanalipwa hela nyingi hapa. Labda na sisi vijana wetu siku nyingine watatoka hapa waende huko nje kama kina Samatta, ni ajira na vile vile inawafanya akili zinakuwa sawa sawa wakiwa mashuleni. Tutakuwa tayari kushirikiana na serikali katika mambo yote muhimu ya kijamii. Tunashukuru sana, tunampongeza sana Mama Msafiri kwa initiative hii. Asanteni sana.